Mimi nazungumzia vizuri kwa sababu sisi kama timu tulijiandaa na tuliona umuhimu wa mchezo wa leo, tulijiandaa vizuri tuweze kuja kushinda, lakini bahati haikuwa kwetu.
Umemaliza magoli mengi, lakini pia leo umefunga magoli matatu, umepewa zawadi kwa mchezaji bora. Pengine inakupa furaha ya aina gani katika kuchangia Mwambelezi?
Furaha inanipa furaha kwa sababu tangu mashindano yanaanza malengo yangu ilikuwa kwa mfungaji bora, namshukuru Mungu na nimeweza kuwa mfungaji bora.
Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia wakati mnaenda mapumziko mlikuwa mnaongoza?
Kitu ambacho alituambia kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri na silaha yao ni kuprocess. Kwa hiyo mwalimu alituambia kwamba tusiwape nafasi ya kucheza ili tuweze kuwini mchezo wa leo.
Mlirejea, lakini Yanga pia walionekana kutafuta matokeo, lakini mkadelay. Unadhani kitu gani ambacho kimewakwamisha siku ya leo nyewe kuibuka mabingwa mbele ya Yanga?
Kitu ambacho kilitutoa mchezoni ni ile tunafunga wanarudisha, tunafunga wanarudisha, na kitu ambacho kilitutoa mchezoni na kiliturudisha nyuma kikweli.
Ubora wa Yanga leo siku ya leo unazungumzia nini?
Mimi namshukuru Mungu kwa performance ya leo na namshukuru Mungu niweze kuendeleza hivi niweze kufanya vizuri.
Sopu mlionekana kupita ngome ya Yanga kiurahisi wakati safu ya ulinzi inaonekana ni bora kabisa katika msimu huu wa ligi. Ni kwa sababu Bakari Mwamnyeto mnamfahamu ama ni kwa sababu tu ya ubora wenu mliokuwa nao leo?
Mimi nafikiri ni ubora tuliokuwa nao na maandalizi tuliokuwa nao, ilikuwa tumejiandaa vizuri na ndio maana ilikuwa tunaweza kupambana katika mchezo wa leo.
Mashabiki hapa kwa support, una lipi la kuwaambia labda kwa support yao, kwa sababu mlienda pia mkawashukuru?
Kwanza mimi naweza kuwashukuru kwa support yao na pia naomba wasiweze kukata tamaa, timu bado ipo, coach nafikiri tutajiandaa kwa mashindano yajayo tutaweza kufanya vizuri.
Sopu, tunafahamu umeisha. Vipi mwelekeo wako msimu ujao? Naendelea kubaki au?
Masuala ya mkataba siwezi kuzungumzia kwa sasa kwa sababu hiyo ni binafsi.
Lakini kuna taarifa za kujiunga na Simba.
Taarifa sio na Simba tu kwa sababu mimi mpira ni kazi yangu, timu nyingi ambazo zinahitaji huduma yangu mimi nipo tayari.